Hassan Sharifu nakuja, Sheikh karibu. Kwa
Zungumza kidogo dakika 5 nisikie.
hivyo inshallah dirbuun agarsiifna. Dirbuun teen ta orma dirbuun ta diinii hasu. Dirbuun diinii anen akka ishi fedhen fedhu, akka waan fedhu, akka rasuulkiin fedhu akkas fedhu. Dhageettanii nam gurguddaan waan dhufu heshima isa qaba. Anzilu naasa manaazilahum. Nam walba cheo isa itkan. Inshallah ahlul beetiin ta gurguddaa. Ahlul beetiin bakka rasuulki dhalate. Ulamaa inni dhalte, lakini ahlul beetii keessa dhufte. Kun ilmu irra dhalte. Duuba ilmu tofauti jira. Ahlul beetiin ilmu qabdi. Rasuulki irra dhufte waan guddoo washii wala soda Waaqa qabaatte, taqwa qabaatte, khayri guddoo jedhu. Kwa hivyo keessumaa akkasin argine warkeenyi war barakaa waan nu tolchinna, war keessummaan itti dhuftee qilleensi waa kadhetuuf waan nu tolchinna. Kwa hivyo ustaaz, karibu Alhabib, fursa yako mpaka tufike taratibu inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inshallah jaas kudubete inshallah qaalish kun keessummaa tanteen ta warkana kulliya ta islamu wa kulliya bahati guyya juma walkutaanne inshallah waislamu tanteen aknu guyyo walba itu walhimnu raalle fudhenneet hata qaalish kun dhufeena miskiiti area na deeni hin duletti area nu gaafate area na deeni hin jirti ustaad. Ile jiwe ilikuwa ni ya misikiti ya wanawake. Tuna nia inshallah ili mwaka mwingine mkija, hii msikiti yetu ni msikiti ya ghorofa, tulishindwa misingi ili ipatikane ya msingi iende ghorofa inshallah. Kwa hivyo katika dua yako pia hususia utatuwekea inshallah. Kalish kuna mjibele ni bere ini jembi jembada dawa kada rabbi adibele kudiswele bahati kine mara gudda mutakais walikutani, lakini leo bahati tumempata. Kwa hivyo ustadhi, inshallah ni vile tulivyozungumza, bado washehe wetu wengi watakuja inshallah. Mada ya siku ya Jumaa nafikiri kama sijaikosea ni Jumaa la 4 ya mwezi wa Safar. Tumeongea sana Jumaa ya juzi kuhusu mahaba kati ya Waislamu kwa Waislamu na kwa Mtume Muhammad. Pia kukusisitizia inshallah taala ipatikane mahaba kati yetu inshallah, ili tumpende Mtume na tumpende Allah inshallah. Kisha ajalie inshallah iwe ni mji ambao inasimamisha swala ya faradhi kwa jamaa inshallah. Kwa haya machache inshallah, uwe nyumbani inshallah, uko kwako, kuna wazee wako hapa, kuna washehe wenzako, kila mtu anataraji kupata elimu kutoka kwa ndugu yake. Kwa hivyo ahlan wa sahlan, darasa inshallah itaendelea mpaka saa 7 baada dakika kasorobo ama baada dakika 10 kama ada, itaendelea khutba, kisha baada ya swala pia tutaitangaza tangazo lako vile unavyotuwakilisha inshallah. Karibu inshallah.
Nahara maasha. Mwenyezi Mungu amejalia mchana kuwa maisha. Mchana unasababishwa na jua. If no sun no life. Kama hakuna jua hakuna maisha. 60% ya maisha yetu sisi wanadamu tunalitegemea jua kwa uwezo wa Allah. Kwa nini? Kwa sababu baada ya jua kuchomoza, kuteremshwa ultravirus ambazo kwamba zimeshafanywa renovation, zinakuja na kitu kinaitwa sunlight, mwanga wa jua, inagonga kwenye leaf, kwenye jani la mti. Ule mti wenyewe unanyonya maji kupitia kwenye roots, kwenye mizizi, inasupply kwenye shina, inasupply kwenye matawi, ni branches. Pale panafanywa kitu kinachoitwa photosynthesis theory, kunatengenezwa vitu viwili, carbohydrates na oxygen. Carbohydrates chakula cha mmea, oxygen nayo inapumuliwa katika vinywa vidogo vidogo, ni stomata. Inapotoka ina rotate katika 21%, Una breathe oxygen, unatoa carbon dioxide, unapumua, unaishi. Leo mwanadamu anasema Satan making life better. No, Allah making life better. Allah peke yake ndo anafanya maisha yanakuwa sawa sawa. Kwa hivyo kujiuliza, Yunus katika tumbo la samaki alikuwa anapumua nini? Yuko ndani ya kiza, ndani ya kiza, ndani ya kiza, anamwita Allah, anasemaje? Anasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta. Na dua hii sahaba alimuuliza Mwenyezi Mungu, alimuuliza Bwana Mtume Muhammad, alimuuliza ya Rasulullah, ewe mtume Mwenyezi Mungu, hii dua ni ya Yunus peke yake hasa ama hata sisi pia tuweza tumia, tuweza omba? Mtume akasema hata sisi pia tuweza omba, tuweza sema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tuweni na tabia ya uradi ya kuwa na tabia ya kumsabihi Mwenyezi Mungu. Man la lahu wirdun fa huwa kirdun, yule asiyekuwa na tabia ya kumsabihi Mwenyezi Mungu ni sawasawa na kima. Kima ni mnyama mmoja yuko kama tumbili. Kwa hivyo tuweni na tabia ya kumtaja Mungu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Angalieni Nabii Idris. Nabii Idris yeye alikuwa kazi yake ni kushona nguo. Nabii Idris kila anapokuwa anadunga sindano zao za mazao hizo na uzi zao, akidunga sindano kwenye nguo anataja mfano subhanallah, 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 anashona nguo yote kwa kumtaja Allah. Na akidunga sindano bila kumtaja Mungu anafumua uzi wote, anaanza tena mwanzo. Nabii Idris na alikuwa anajua lugha nyingi sana, allamahu Allahu ta'ala jamia lughati, lugha takriban zaidi ya 70 Mungu kamfundisha mtu mmoja Nabii Idris. Ana historia kubwa. Kwa hivyo na sisi, wewe fundi seremala, kama unajua kutengeneza kitanda, chukua nyundo, gonga msumari, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, tengeneza kitanda chote kwa kumtaja Mungu. Lakini leo fundi seremala kwenye kibanda chake ataweka redio asikilize Bongo Flava, asikilize nyumba nzuri ya Orma ile ya mapenzi mapenzi. Leo kuna fundi makanika anatengeneza gari, weka Qur'ani pale, weka mawaidha pale, Radio Rahma, Radio Salam, Radio Ikra, weka pale, sikiliza. Lakini angalia leo fundi mekanika anaweka radio, anasikiliza nyimbo za mapenzi. Mafi faida, hakuna faida yote. Tajini Allah. Unatengeneza kitanda, unatengeneza gari ya mtu, taja Allah, subhanallah, Allahu akbar, fanya hivyo. Na haya ninayowaambieni, sisi tunaozungumza pamoja na timu yangu ndio tunayoyafanya katika shughuli zetu. Tumejiwekea wenyewe kila baada ya salatul fajri tukimaliza kuswali watu na mazoezi. Sheikh, usinione hapa mimi mdogo mdogo, mimi karate bwana. Ewe wewe kaa tu hapo, hauna mazoezi. Kila baada ya salatul fajri, baada ya kusoma soma kidogo, alhamdulillah. Lazima baada ya salatul fajri tuwaombe dua wazazi. Wewe si unapenda kujiombea dua wewe? Basi lazima hii ni tabia ambayo nimejiwekea mimi mwenyewe. Kila baada ya salatul fajri nafanya dua kumwombea baba na mama. Leo tumewasahau wazazi wetu. Baba ameuza ng'ombe, baba ameuza ng'ombe, amekupeleka shule wewe, umeenda mpaka university, umekuwa sasa ni askari, umekuwa ni MP, umekuwa ni nani, una nyumba ya ghorofa, umemsahau baba yako Kipao hapa, ng'ombe zote zimeisha, anaishi nyumba ya udongo. Wewe una akili nzuri wewe? Fanya dua kumwomba hata baba yako basi. Nenda hata kama umemsamaha umemkosea. Huu ni tabia tumejiwekea. Alafu tunamtaja Mungu. Tunamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Yunus.
Nasi, kau bisa musik, kau bisa. Hey, go back, kosh. Hey, bisa.